7 8 toa 9.
Eyo Kido. Niaje shwari? Tulikuwa tunauliza kwa Shilole. That lady anajiita Shishi Food, Shishi Trump. Yeah, yule dada mwenye swaga zake mjini.
Aloimba nyimbo ya Staki Mazoea, that girl ambaye anapika chakula kikali hapa nchini.
Yeah. Wapi hapa maeneo kwake yani tumepotea hatupajui kidogo.
Shilole namjua, sikatai, ila kujilambalamba huko ndo nini?
Afu mdogo bwana unakuwa kaso msanii. Vitu hivi wanafanyaga watu wa entertainment. Yaani ina maana saimbo hizi hujaelewa, sisi watu kama ni watu wa vioo, si watu wa kung'aza yani unajua zile kuonekana kwenye kideo.
Dogo unakuwa kama sio Mnyamwezi bwana. Vitu hivi kama hujaviona Miami basi umeviona kwenye runinga yani. Unajua? Ikisema marufi mawili unajua TV. Unajua eh? Kwa hiyo tulikuwa tunaulizia kwa Shishi hizi swag zisikuchanganywe wala nini. Ni vitu fulani vidogo vidogo tunaongezea eh.
Kwa mnajiona janja yenyewe. Haya, niambie nyie, Bongo Movie au Bongo Flava?
Sisi Bongo Movie la flavor kwa mbali tunasikilizaga. You know, vitu kama hivi vinakujaga ukiwa na swaga, sema swaga. Unaona hizi? Hizi zote zinaitwa swaga. Kama hujazipata kwa Dar es Salaam utakuta Masaki, Mikocheni, eh? Kama Tegeta Tegeta kule inayoenda na ununio nunio.
Obviously sisi ni Bongo Movie. Ukisema Bongo Movie we present about Kanumba family. Yes.
Yeah.
Yaani unajua sisi mazao yetu wanaita, wanakwambia kitambo kaole, eh?
Enzi zile jumba la dhahabu kule.
Kukuto. Yes, series zile yani ndo industry yetu yani. Wakina hapa wavokuja muhindi huyu Steps.
Steps.
Yes, ni family yetu yani.
Yeah, na ukiachana na wakina Steps yao.
Wakina
Sisi hapa ndo ukiangalia wakina JB wale ndio tulikuwa tuna assist zile story nini.
Yes. Sasa leo tulikuwa tuna jambo letu na sister yetu Shilole, tukasema tuje kutisha yani.
Shilole. Gege.
Yeah, unajua tuje kutisha ile sister yetu Shilole mitaa yake nini, tuje kufanya 1 2 1 2 zigiziga zigizibu.
Nini sasa? Unajua swaga zikiwemo zinakuwa ziko 1 terabyte humo.
Yes.
Alafu usipozitumia zinakuwa zinaleta medulla oblongata inakuwa ina shake shake.
Acha bwana, acha bwana.
Yeah, mwambie huyo mtoto mdogo.
Sikiza sasa, sikia. Sikia hii. You know what? Umesema kwa Sister Shilole unapafahamu, si ndio? Basi tupe ramani, tupe hayo mamap.
Yeah.
Tupate kuarrive pale. Eh? Au unasemaje?
Yeah, unatuona vizuri kwanza.
Yes. I can see you, I can see you. Maneno yake tu yanaonekana anatuambia I can see you.
Yeah.
Okay, tupe map dogo jingo.
Ni wapi?
He, waone kama misukule maskini wewe hasara.
Ha? Uone tuita si misukule? Sisi hasara. Mdogo wangu unatuvunjia heshima. Naona dharau zimezidi. Utujui hatukujui. Sisi tumekuuliza vizuri, unapajua kwa Shilole, Shishi Food, mama mapishi, naona unaleta dharau. Hatuja kutukana, sini tumemheshimu mdogo, unatakiwa nao tuheshimu watu wazima. Naona anza kuleta dharau, umetuita sisi misukule. Unaelewa maana ya misukule?
Msukule mwenyewe, hasara mwenyewe, mwangalie na kipenzi chake kaa Tanzania. Alafu wewe habari za kuzoea watu watupendi ujue. Sisi tumekuuliza kwa Shilole, hatujakuuliza vitu vingine. Ujala nini kwenu?
Afu mbona siku hizi watoto wadogo mnakuwa hamna heshima? Zamani sisi kipindi enzi zenu tulikuwa tunamheshimu mtu mzima. Tukimuona salamu tatu, salamu tano, mpaka wenyewe wanasema usiniamkie, chukua hii kanywe soda. Nyinyi yaani dharau na nyinyi, kiburi na nyinyi, mwisho wa siku ndo nyie baadaye mnakuja kuwa mapanyarodi. Hebu kweni hata na nidhamu.
Sasa sisi na wewe nani hasara? Wewe mpuuzi nini wewe?
Kumbe kuongea vizuri mnajua, mlikuwa mnavimbia nani sasa?
Sasa kuongea vizuri tunajua nini? Alafu wewe, kwani sisi tulikuwa tunaongea kama vibogoyo? Tulikuwa tunaongea kama vibogoyo? Alafu mtoto anatafuta nini? Unajua nyinyi hapo ndo mnatafuta sababu tuonekane watu wabaya. Oh, Bongo Movie alifanya kitu fulani, oh, Bongo Flava alifanya kitu fulani, kumbe sababu nyinyi raia kawaida.
Tena kingine nilichogundua, watu wa kawaida ambao hawafanyi sanaa wanatutafutia matatizo.
Acha shobo. Alafu kikaa tunaonekana sisi ndo tuna matatizo, kumbe vyenyewe ndo vina matatizo.
Nyinyi msimuone mtu kioo cha jamii. Hizi ni staili za kutafuta riziki. Nyinyi baada ya kutufuata tunachokifanya mnataka mtupangie nyinyi. Sisi hivi ni zinaitwa swaga au kujibrandi.
Wewe ukikwambia utugee hela utatugea wewe. Tukikwambia utugee hela utatugea wewe.
Mimi nikiongea kawaida nao ongea kawaida, nani ataonekana msanii, nani raia wa kawaida?
Tofauti zinapatikana wapi? Eh?
Kuweni na akili, muone kwanza. Mpaka usemwe semwe, mwisho wa siku tukikupiga utasema oh, Bongo Movie kichwa cha habari pale miradi yao wanasema Bongo Movie afanya fujo mtaani, apelekwa ndani. Ndio mnachokitaka nyinyi. Sasa hebu jirekebisheni.
Maswala yetu ya kunata ni kunata na kuvimba ni kuvimba, nyinyi hayawahusu.
Hiyo ni brand, hiyo ni brand. Kila mtu kajiwekea kwa staili yake. Usitaki kutulazimisha tufanye unachotaka wewe.
Ni vita tunapangiana.
Uko kujibrandi au kujiendekeza?
Huku kujibrandi wewe, kujibrandi kuna maana nyingi. The way unavo swing, the way unavo switch, the way unavo swap, the way unavotembea. Yaani ni vitu fulani tu.
Ngoja tukufundishe kitu mdogo wangu. Unaona hizi numbers. Yaani kama hujaziangalia vizuri, hazionekani from Tanzania. Yaani kuwa na sisi Tanzania hapa mna bahati sana. Wewe unafikiri kwa nini Shilole anatuhitaji sisi tukae kama cabinet ya ushauri?
Right, ungemjua Shilole ni mtu aina gani, basi ungejua sisi ni wakina nani. Sisi.
Ile ngoma yake sisi ndo tumeandika, hii iliyotoka mpya hii. Sisi ndo tumeiandika na hapa yenyewe tunataka tukamcholee banga kubwa. Yaani nyimbo hit song nyingine.
Afu unajua nyimbo inayokuja anafanya na nani? Anafanya na Baba Levo. Mimi ndo nimeandika mistari ya Baba Levo, yule chawa.
Blue Chawa.
Mimi ndo naandikaga sana ile mistari. Ungekuwa unamfahamu Shilole vizuri, ungefahamu hizi namba ni wakina nani.
Kwa hiyo unapoongea unatakiwa ujue unaongea na wakina nani na wana heshima gani. Laiti ungejua usingepata tabu na ungejisifia.
Yes. Yes.
Msiongee sana, nishajua. Kumbe nyie cha mamangu we.
Wewe, kumbe si familia moja. Mimi nilikuwa sijui kama tunamsema ndugu yetu. Kumbe Shilole wewe mama yako. Basi kumbe sisi mafamilia tumetoka mbali. Unajua kweli sasa hivi watu mnaweza msijuane afu kumbe ndugu.
Mimi aliniambia na mtoto mdogo lakini sikuwahi kujua kama ni wewe. Kumbe maskini familia yetu kabisa, damu yetu.
Sasa huo unasemaga kwamba bwana mimi hapa mtoto wa Shilole tumezunguka muda mrefu sijui hivi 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 hivi, kumbe mtoto wa kabisa wa Shilole afu tunalalamika lalamika tu hapa.
Afu kwa nini unatembea peku? Kumbe umevaa viatu. Mbona unakaa hapo usikii baridi? Wewe nitakusemea kwa mama yako wewe.
Alafu siku nyingine hiyo tabia ya kulopoka lopoka kuwalopokea watu hatumwambii mama yako kwamba jeuri. Ile usirudie tena, sawa? Sawa?
Haipendezi kabisa. Mimi nikajua utakuwa uko kule nyumbani unasoma vitabu, unateleza kwenye talizi au unaogelea kwenye swimming pool ile, unakaa huko Uswahilini.
Nani? Mtoto wa Shilole huyu, ndio maana tunashangaa eti anatuambia kwamba nini hajatuambia muda mrefu.
Ai.
Sasa sisi hapa ndo tunamuuliza, je, kweli wewe Shilole mama yako?
Wewe.
Maana tumeanza muda mrefu hapa tunamsema, tunamlalamikia, kumbe Shilole mama yake, sisi tumeshindwa kujua. Haya, mpaka watu wanauliza, si umeona itaka kuja alijua kweli. Haya basi tuambie kama wewe mtoto wa Shilole.
Wewe sio.
Shilole, haya tuambie, Shilole ana watoto wangapi?
Acha ni shobo, mbona mimi siwajui au ndio machawa nyie?
Hamna bwana, sisi sio machawa, ila tunatamani kweli kuwa karibu na mama yako. Yaani sisi mafans wa mama yako, tunatamani anachokifanya mama yako. Mama yako anafanya kitu kizuri sana. Hebu kama unaweza kufanya chochote kitu tusaidie.
Simuona tulivyopendeza sisi vijana smart, hatuna shida, hatuna matatizo na pia tunaandika andika nyimbo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tumwandikie hata nyimbo mama yako, hata tukupe wewe umpelekee, tusaidie mdogo wangu. Simuona kaka mtoto wa mtu mtanashati mwenyewe mpaka nataka nikuite kaka, jinsi vyovyote nilivyokupa. Tusaidie kaka zako.
Alafu kitu kingine labda nikwambie kuhusu kuvimba hizo swaga, si tunaona pia wasanii wanafanya. Kwa hiyo tukaona ili mradi kupokelewa na sisi tuwe tukae kisanii. Ndio maana tukaamua hata zile move zetu kama umeziona za mara ya kwanza tulikuwa, umeona hizo?
Yo swaga.
Tulikuwa yani fresh yani, au uzioni hizo?
Mimi anayepata pozi zote nimeishiwa. Tusaidie mtoto wa Shilole jamani.
Mkitaka niwasaidie vueni miwani, maana sipendi dharau.
Sawa, mimi nishavua, tusamee. We naevua.
Yaani wewe mtoto mdogo ndio anakupelekesha, yule kakupiga biti. Huyu mtoto hawezi kuwa wa Shilole. Shilole watoto wake anawapost. Mimi namjua mimi, kuna Nifa anauzaga nguo yule. Yule ndio mtoto wa Shilole official. Hiki kidagaa tu kinakuzagazagaa tu wewe unakubali.
Wewe uone sura ya Shilole anakuja anakataa. Uone sura yake vizuri ile. Wewe acha upuzi puzi, vua utakuwa usaidii wewe.
Eti wewe mtoto wa Shilole kweli? Mimi sio navua, natoa maswaga yangu haya, mwisho wa siku watoto wa mtaani wanione kwamba sipendi.
Wewe mtoto wa Shilole yule. Wewe mtoto wa Shilole tusaidie, achana na mjeuri jeuri tangia anazaliwa. Hata kwenye kutoka nilianza mimi afu ndo nikamvuta. Tusaidie.
Unajipakulia manyama, si ndio?
Sio najipa kule wewe unataka ajira utaki.
Sio unataka je, ona mimi vipi kama mtoto wa Shilole, mbona unakamatwa kiboya boya, amka.
Ngoja, ngoja. Wewe muone kashiba yule mtoto wa Shilole, sio na tumbo limeshiba itakuwa kala shishi food yule unakataa nini wewe?
Ngoja, Shishi Food kwa maeneo gani? Ngoja mimi nitajua Shishi Food kwa maeneo gani. Maana mimi ninavyojua Shishi Food hapa kwa Dar zipo sehemu moja, mbili, tatu, nne. Nitajua zipo ngapi? Nimekutajia nne, kweli uongo?
Ndio najua ziko nne, moja iko Ilala, moja iko Makumbusho, moja iko Mkwajuni, moja iko Ilala.
Umeona? Umeamini? Aya, Shilole ana ofisi mbili Ilala. Wewe tangu lini ushae kuona pale kwenye bio yake Shilole kaeka na Shishi Food Ilala, Tena kaitaja mara mbili wewe. We mtoto ujanja ujanja wako leo umeingia pabaya. Haya wewe ulikuwa nakubali.
Kumbe uko unataka kutupiga za kichwa na tumekushtukia kioo kitapeli kiangalie iko. Eti Shilole ndio ziko nne, shishi tangia lini akafungwa shishi nne? Cha kwanza moja da, nyingine Dodoma. Huyo hujatupata.
Na tena uliposikia kwamba sisi sio, unajitia ukatuona sisi machawa ukadhani hatufuatilii mitandao. Sisi mitandao 24/7. Mimi kukaa bila vocha kwenye simu naumwa. Natoka vipele tete kuanga zile. Tete kuanga sisi zinakuja kwa msimu. Mimi nikikosa kuweka vocha tu zinatoka zote zinatoka. Sasa wewe unataka kunidanganya wapi?
Mwangalie omba omba huyo kakaa na hata msaada anatetemeka na baridi pie. Na tushagaili hatuendi tena.
Pale yenyewe unaweza kukuta ajala yule.
Ah, eti shishi food, shishi food unakujua eh.
Mwangalie kwanza. Sura nyeusi kama umepaka masizi ya mkaa.
Mwangalie kaa hujatupata.
Usione watu wana bling, watu wana bounce, watu wana dab, unachukulia kila mtu boya.
Watu tuna shine wakataka ujibie manyama. Wewe unaiona hiyo?
Cheki hapa kwanza.
Unaiona hiyo?
Cheki hiyo. Huu unaitwa nini? Ngoja nikuite nikutajie. Huu unaitwa swag walk. Huu kama hujauona kwenye series hizi mbili. Kuna moja inaitwa swagger.
Na ingine balea.
Ndio hii wanapiga. Hebu tumuoneshe.
Unaona? Kwanza mpe salamu yetu aione. Angalia, angalia vitu vya Kinyamwezi hivi.
Ngoja tukuoneshe, angalia vizuri wewe.
Angalia vizuri.
Bazazi style inaitwa hii. Ngoja tukuoneshe.
Tumpigie ile adabu, acha ile ya pili, acha tumpigie ile ya kwanza.
Ya, basi sawa.
Umeona hiyo ya kwanza?
Utakuja kuiba vitu vya Kinyamwezi.
Kaipenda. Huyo hujatupata.
Omba omba. Sisi sio wakuja ukadhani utatupiga.
Tuondoke ndugu yangu, achana nayo omba omba huyo.